2023 hii hapa imeanza, na kama umetoka 2022 ni kwa neema tu, sio kana kwamba wewe una utakatifu sana mpaka umeona 2023. La. Sasa bwana, hii 2023 kuna mambo mengi sana kwenye kurasa ya ushindi ambacho inabidi tuwe tunapeana tip za muhimu sana. Na tip yetu leo tunataka tukwambie kitu kimoja kizuri sana, naamini kitakusaidia kwa namna moja au nyingine. Amshaneni kwa upendo. Amsha mwenzako kwa upendo. Nini maana ya kuamsha mwenzako kwa upendo? Maana yake ni moja tu. Information ambayo unazo wewe si kana kwamba wengine wanazo. Kwa hiyo kama una upendo moyoni, unaweza ukashare zile information ulizonazo ili na wenzako watoke pale walipo waende kwenye hatua nyingine, kwa sababu tukipata kujua kwamba kila mmoja wetu ambaye ana mwili yupo kwenye mkwamo wa aina fulani ambao haulingani na mkwamo wa mtu mwingine, na majawabu ya mkwamo wa mtu yoyote yanatokana na taarifa, information. Sasa ni information gani ambazo unazipata ambazo zitakutoa kwenye mkwamo huo uliopo? Namba moja, kama ulikuwa ufahamu, elimu ambayo tunaipata katika vyuo vyetu, shule zetu, katika mitaala mbalimbali hapa duniani ilianzishwa na settlers, wale matajiri wa mashamba, matajiri wa madini, matajiri wa viwanda Ulaya huko miaka mingi sana, na lengo lako ilikuwa ni kuhakikisha wanawazalisha watu wanaowataka katika kazi zao. Imeenda sana mpaka leo tunaendelea kupata elimu ya jinsi hiyo ambayo kama tupo kwenye miaka 1800, 1700, lakini kumbe tupo kwenye mwaka 2023. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho inabidi tufahamu ni kwamba elimu ambayo tunaipata, elimu ambayo tunawapa watoto wetu ni elimu ambayo waanzilishi wao nia yao haikuwa kumkomboa mtu mmoja mmoja, ilikuwa kuwapata watu ambao watawasaidia katika kazi zao. Nadhani hapo utakuwa umeelewa kabisa kwamba huko elimu ilikotoka msingi wake ulikuwa ni nini. Tip namba 2, unafanyaje ili kumjuza mwenzako? Simple. Mimi naamini katika nature, kwamba katika nature ndo kuna upendo. Hizi nyingine wanatupa stori nyingi sana ambazo haziwezi kutusaidia sana, japo tunaziheshimu kwa sababu zipo kwenye katiba zetu na sheria zetu na vitu kama hivyo, lakini nature ndo inalidi upendo. Ukiwa na upendo utamwambia mwenzako ukweli ambao utamsaidia. It doesn't matter kama utamuumiza emotional na nini, lakini utamsaidia sana, kwa sababu tunataka atoke hapo alipo aende step nyingine, ili naye akafanyike baraka kwa watu wengine. That's how it is, au sio bwana? Maisha ndivyo jinsi yalivyo. Hiyo ni tip namba 2. Tip namba 3, eleza unachokiamini kwa uhuru. Kama nia yako sio ovu, nia yako ni njema, unataka kusaidia watu wengine wasaidike kwa kile ulichonacho, usiogope kuexpress kile unachokiamini. Kama ni kitu positive it's okay, lakini pia ufahamu kwamba katika hicho hicho kitu positive ambacho wewe unakitoa kuna watu wengine watakipokea kuna positive, kuna watu wengine watakipokea negative, lakini simply mwanadamu yoyote ni mtu huru kabisa ambayo anapaswa kujua jinsi ya kufikiri, sio kitu cha kufikiri. Kwa hiyo tunazalisha watu wengi sana ambao they're not competent hata kwenye maisha yao wenyewe. Yaani mtu amemaliza university lakini analalamika. Mtu ana elimu kubwa kabisa lakini analalamika. Unajua sasa kama unalalamika na una shule kubwa, maana yake hiyo haijakusaidia sana. Kwa hiyo una express kitu unachokiamini kwa uhuru kabisa, lakini usivuke mipaka, kwa maana ya kwamba usiamini kwamba maoni ya watu wengine sio maoni sahihi. Hata kama sio maoni sahihi, hupaswi kuyachukia. You accept it, alafu mnaendelea kuwa na upendo, lakini wewe unakaa kule na mimi nakaa huku, alafu maisha mengine yanaendelea, au sio bwana? Hiyo tip namba 3. Tip namba 4, unachagua kaburi au unachagua dunia? Maana yake ni nyepesi sana. Kama unachagua kaburi, maana yake unabaki na mawazo yako kwa sababu unaogopa kuambia watu kwamba hivi watanionaje, watawapokea kweli, wataniamini kweli? Hapo ukifanya hivyo, maana yake utabaki na mawazo yako mpaka tutakavyokuzika kaburini, na hayo mawazo yatakuwa yameenda kaburini, au sio bwana? Lakini ukisema nachagua dunia, simply kila kitu unachokiona katika hii dunia ni concept za watu, ni mawazo ya watu. Kwa hiyo hata mawazo yako yanahitajika hapa duniani, yana nafasi. Nafasi inakusubiri wewe upeleke hayo mawazo. Kwa hiyo kama unakaa lele mama tu, simple, Chagua kaburi au chagua dunia. Tip namba 5, dawa tamu haiponyi. Dawa tamu haiponyi. Ni kwamba kama unatamani kusikia vitu vizuri tu, hauwezi kupona. Kinachoponya ni kile ambacho kichungu, hata ukikisikiliza unaona kama kina ukakasi hivi kwako, unaona kama unaumia hivi kihisia, lakini hicho hicho ndicho ambacho kitakusaidia. Na mwisho kabisa, wewe wa asili ni upendo. Yaani wewe hapo sefu, yule wa asili ni upendo. Hii chuki umekuja kujifunza tu baada ya kuzaliwa, sio? So kama wewe wa asili ni upendo, na upendo hauwezi kuondoka kwenye mawazo, au sio bwana? Wazo ni wewe na upendo ni wewe. Kwa hiyo one thing, kila mtu unayemuona hapa duniani hakuja kwa bahati mbaya, alikuja kuja kufanya kitu hapa duniani kwa muda wake na kwa sababu ambazo Mungu aliainisha mwenyewe. Kwa hiyo one thing, endelea kuwa imara, endelea kuamini kwamba kuna vitu vitatokea, lakini usiwe unaamini tu bila kufanyia kazi. What you believe, put it in action. Unachokiamini kiweke kwenye matendo. Ukiweka kwenye matendo, vitu vitatokea, na vitu vikitokea, wewe utafanyika baraka kwa hao watu wengine ambao ni miongoni mwa raia bilioni 8 waliopo duniani. Don't hesitate. Do it for love. Wewe ni wewe, hakuna mtu mwingine duniani ambaye ni kama wewe na atatokea kama wewe. Upo kwa muda na kwa sababu. Kama upo kwa muda na kwa sababu, vyote viwili vitumie effectively ili mambo yatokee.